Tena.
Good girl, good girl.
Nawe ni busu. Busu mami. Mwa.
Mwah.
Umesema unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Nataka kuwa Miss Tanzania.
Ah, mwanangu utakuwa Miss Tanzania eh? Sawa eh?
Mm.
Kuna Miss Tanzania unamjua kweli aliyopita?
Mm-mm.
Haumjui, lakini unaonaga.
Mm. Mm.
Safi sana. Utavaa na gauni refu eh?
Mm.
Haya, mtoto wangu mzuri, si ndio? Kwa una nyimbo unazijua nyimbo?
Mm.
Nyimbo gani nzuri unaijua? Hebu niimbie kidogo.
Maua mazuri yapendeza, ukiyatazama yanameremeta, hakuna kimoja kisiyopendeza. Zunzu, e mama nyuki, toka mbali kutafuta ua nzuri na chakula nzuri, e mama nyuki.
Jamani, we ni mwanamuziki pia wewe, nimeshakuona una sauti nzuri.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, siku ya leo ni siku ambayo nimetembelewa na mgeni kutoka kule Dar es Salaam, kutoka taasisi ya Global Publishers ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu kabisa na mimi, na alikuja kumuona mgonjwa Sada. Baada ya kumuona Sada, nikamleta amuone na Malaika Angel. Amekuja hapa amemuona Angel, kiukweli amelia kwanza, akajifuta machozi, akavumilia, akaona tena huyu mbona kama anaumwa zaidi ya Sada. Na kila siku mimi nikija kwa Angel namuona Angel anaumwa zaidi ya Sada. Nikienda kwa Sada namuona Sada anaumwa zaidi ya Angel. Kwa hiyo ukipewa mateso anayopitia huyu malaika, huwezi kuyabeba hata kwa dakika 5. Lakini kwa sababu tayari Mungu ameyaleta kwake, naomba tusaidiane ili kuweza kumpunguzia haya mateso. Imelda ameongea na baba yake, utamsikiliza, lakini ni kweli alitoka Kagera akaja hapa na alikuja kwa shida, mtoto akiwa na kema. Nilivyomuona nikaita madaktari haraka haraka wakamchoma sindano. Tumefanya vipimo vya awali, tumetumia gharama kubwa. Kwa hiyo tunasubiri sasa hospitali ya Rufaa Bugando watuambie mtoto ana tatizo gani, kwa sababu bado majibu hayajatoka tukajua kama ni saratani, ni saratani ya nini na kwa nini tumbo la mtoto liwe gumu kiasi hiki. Hili tumbo ni gumu kama jiwe. Pole baba Angel, haya yote mwachie Mungu. Matatizo yaliletwa kwa ajili ya binadamu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wewe mwachie Mungu, alafu mwambie Mungu sitolia tena na mtoto wangu atasimama.
Mwenyezi Mungu, nakuahidi sitolia tena, najua kwamba nakuamini wewe, mwanangu atasimama. Kama uliweza kumwokoa Daudi kwenye simba, najua mwanangu atapona.
Basi mtazamaji, ni kuache na story aliyoiongea, ameongea na rafiki yangu Imelda Mtema ambaye ametoka Global Publishers, amehadithia. Kwa hiyo sitoweza kumuuliza tena kwa sababu tayari yuko kwenye motion na analia, na isitoshe alichokiongea ndio hicho cha ambacho angenijibu hata mimi, kwa sababu siku ya kwanza alipokuja hatukuweza kuongea naye, alikuwa analia, mtoto analia, kwa hiyo hatukuweza kupata muda mzuri wa kuzungumza naye, na leo ndio tumeweza kupata historia ya Malaika Asteria vizuri kwa mapana. Niko na Seba ambaye ndo amekuwa video kamera wangu. Tumekuwa tukizunguka sehemu nyingi, tumekuwa tukitembea, tunashindia mate, wakati mwingine hatuli, lakini hajawahi kuniacha. Tunagombana wakati mwingine, lakini mwisho wa siku inakuwa ni glasi zinagongana na zinasimama. Nashukuru sana Gramba Hospitali kwa sababu wananisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka hii ni hospitali ambayo ni private, lakini hela ninayolipa ni kama nalipa hela ya hospitali ya mkoa Sekou Toure. Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wa hospitali ya Gramba ambayo iko Kiloleni. Shukrani nyingi, endeleeni kumwombea sana Malaika Angel.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi.
Pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Habari baba.
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jackson Mgisha, natokea mkoa wa Kagera, wilaya ya Ngara, tarafa ya Rulenge.
Aha. Nimemwona hapa mtoto wa Asteria, kwa kweli anaumiza, na hata ukiona unaona kabisa hata mtu mzima ungepewa angalau hata sekunde moja tu upate maumivu ya huyu mtoto ingekuwa ni ngumu kuvumilika. Tatizo la huyu mtoto lilianzaje na au lilianza lini?
Tatizo la huyu mtoto lilianza mwezi wa 3 mwaka jana, baada ya mtoto kuwa analalamika sana tumbo linamsumbua. Nami kama mzazi nikachukua jukumu la kumpeleka hospitali, wakawa wanapima wananiambia hana ugonjwa wote na kumrudisha nyumbani. Na hospitali ilikuwa kama nyumbani. Kuanzia mwezi wa 3 alisitisha masomo yake kwa sababu alikuwa mwaka wa pili. Kawa sasa ni mtu wa kuugua leo hospitali.
Na maana alikuwa anasoma darasa la pili.
Ano, alikuwa anasoma mwaka wa pili, chekechea mwaka wa pili.
Mwaka wa pili, aha. Kama chekechea hapo.
Basi kama babake nilibeba hilo jukumu la kumpeleka mtoto kuwa na hospitali mara kwa mara. Ilikuwa ikati wiki, kikata wiki, mwezi haukatiki, tuko hospitali. Mpaka hospitali ya Nazareth walitenga chumba kwa ajili ya Asteria. Wakakita yani kwa ajili ya Asteria wampi mtu yoyote. Kwa kweli kiujumla inauma sana, lakini basi tu mwanangu anapata mateso sana. Kuanzia hapo mwezi wa 3 mwaka huu hapa ndo amekuja kubainika ana saratani.
Ana saratani ya nini?
Niliambiwa na saratani ya tumbo. Sasa sikuambiwa ni ya utumbo wala ni ya nini, niliambiwa ana saratani ya tumbo. Na kipindi wanakuja kuniambia hivyo, kwa kweli mimi kiujumla kiuchumi, yani tokea mwezi wa kwanza mwaka mzima, yani ni hospitali nyumbani, hospitali nyumbani, na ile ni hospitali ya private ya mtu binafsi. Kiujumla nilijikuta nimeishiwa kila kitu, rasilimali zangu zote nimeuza. Ifika hatua nikachukua karatasi nikazunguka mitaani. Yani mchango unaopata hata hauna sehemu ya kupeleka, kwa sababu kipindi hicho nilipewa referral wa kumleta Bugando, lakini sikuwa hata na senti moja. Niliishi kwa kumwangalia mwanangu yupo nyumbani anateseka, hata hospitali sikuweza kumpeleka tena kwa sababu nilikuwa sina hela, na pili pale hospitali singepata msaada wote ule kwa sababu ya ugonjwa wake. Miezi miwili nimekaa nyumbani nikimwangalia mwanangu anateseka, usiku silali, ni mtu wa kulia tumbo, napulizia, yani anakuita, na huyu mtoto ananipenda mimi sana. Hata ningesema niende kutafuta, alikuwa anapiga, anawaambia naomba mpigie baba simu aje. Mimi ni wa kupuliza tu tumbo lake, sababu maisha nayoishi ni maisha duni, sina feni, sina nini. Kwa hiyo ilikuwa ni kupuliza kwa mdomo ili tumbo angalau apate kale kahewa, tumbo linawaka moto. Nikichukua kitambaa nikiweka kwenye tumbo lake, kitambaa cha maji kinakauka kwa dakika 2 tu. Kwa hiyo Asteria kiujumla amepitia kwenye maisha magumu ya maumivu makali sana. Makali sana.
Na maumivu hayo ameyapitia kwa muda gani?
Maumivu haya yameanza toka mwezi wa 3. Kipindi hicho alikuwa anaumia sawa, lakini alikuwa hajafikia kiasi cha kulala.
Mwezi wa 3 mwaka huu.
Mwaka huu, yes. Kuanzia mwezi wa 3 mwaka huu
Na ndio tumbo likaanza kuvimba hivi kwa haraka.
ndo tumbo likaanza kuvimba kwa haraka. Yani lilikuwa lina gain kila siku linavimba tu. Hiyo ni ukosaji wa fedha ili nimlete kwenye hospitali kubwa. Kwa kweli dada, mimi siwezi nikakuficha. Sina cha kuongea juu ya Flora. Dada Flora, mimi ninachomwombea ni kwa Mungu. Kwa Sababu nikisema hata nimlipe, sina cha kumlipa. Sina uwezo wa kumlipa kwa wema aliweza kunitendea. Mpaka sasa hivi bado anampigania Asteria. Na Asteria tena hana, yani yeye ndo mama kwake. Kwa kweli dada Flora namuombea maisha marefu sana kwa Mwenyezi Mungu. Ndo sasa hivi tuko hapa Galamba na ni kwa ajili yake yeye. Ndo tupo hapa, tumetoka Bugando leo, tunarudi tena, na hiyo yote yeye ndo anafanya kupitia taasisi yake ya Flora Nitetee.
Nitetee Foundation.
Nitetee Foundation. Kwa kweli mimi nimshukuru sana, namwombea kwa Mwenyezi Mungu. Ningekuwa na uwezo wa kusema nimbebe, ningeweza kumbeba, lakini uwezo huo sina.
Na mama wa Asteria yupo au mnaishi wote?
Mama wa Asteria tunaishi wote, yupo na ana mtoto mdogo. Hakuweza kuja yeye. Na mimi kiujumla kama baba nimelibeba hili jukumu kwa sababu wanasema wawili msaidizana. Na isitoshe kwa situation aliyopo Asteria, mama hasingeweza na mtoto mdogo. Kwa hiyo nimeamua nije mimi mwenyewe kwa sababu ni mwanangu, nampenda sana. Na ukifika mtaani kwetu jina la Asteria ni wachache wanaolifahamu, wanamfahamu kwa jina la Angel. Na huyo Angel nimemuita mimi baada ya kuzaliwa. Nikamuita huyu ni malaika wa baba, huyu ni malaika wangu. Hata yeye anajitambua kwamba ni malaika wangu.
Kwa nini uliamua kumuita hivyo?
Kwa sababu alipojifungua mama yake, mimi ndo nianza kumuosha mwanangu. Nilimpokea mimi kutoka leba na nikamuosha, ndo maana nilimuita malaika wangu. Kwa sababu baraka zote alizotoka nazo nilianza kuzipata mimi, sio mama yake. Ndo maana nikamuita malaika wangu. Kwa hiyo kiujumla sina la kuongea zaidi. Nawashukuru Watanzania, watu wa nje, wote, kila mtu yote aliyoguswa kwa ajili ya Asteria. Namuomba azidi kuguswa kwa sababu bado tupo kwenye situation ngumu sana ya vipimo vina gharama kubwa sana. Na dada Flora ana watu wengi, ana wagonjwa wengi. Takriban ofisini kwake kwa siku anapokea kama watu 30 na wote wana mahitaji. Kwa mimi ningeomba Watanzania, yoyote yule aliyoguswa, watu wa nje, Dubai, Uganda, Kenya, Rwanda, South Africa, Marekani, yoyote yule anaoguswa aweze kumchangia. Sio Asteria tu, bado kuna na wengi ambao wanahitaji msaada kama Asteria anaohitaji. Kwa kweli mimi sina la kuongea zaidi, bali ni kumshukuru Madam Flora na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Asteria namchukua kama mwanae na Asteria namchukua kama mama.
Na kabla ya kufikia mwishoni, umesema kuhusu Dafra, ulipataje mawasiliano naye ukaweza ukaunganisha alafu na akaweza kumpata Flora?
Kwa kweli mimi nilikuwa nimesha lose hope kabisa. Yaani nilikuwa nimefikia hatua ya kabisa nimempa Mwenyezi Mungu, nasubiri siku yoyote ile aje ambebe mtu wake. Lakini nikiwa hapo, sala za mtu hazitupwi. Mwenyezi Mungu anatusikia na anatujibu kwa wakati. Niliambiwa na dada mmoja kupitia Twitter yake, akaniambia yupo dada anasaidia, anaweza akakusaidia kupitia mwanao jinsi alivyo, anaweza akakusaidia. Huyo dada anaitwa Joyce Ntaondi. Nilimwambia sawa, naomba namba zake. Namba aliyokuja kuitafuta kupitia ya akaunti yake ya Instagram, alipata namba ya ofisini kwake. Akanipa, nianza kuongea na binti wake ofisini, nikimlilia shida zangu. Mwanangu siku akiwa analia, namrekodi namtumia. Dada Flora akamwambia anipe namba yake, nikampigia mwenyewe. Kwa kweli nimpigia siku ya Jumanne, nikamtumia sauti ya mwanangu anavyolalamika kwa maumivu makali anayoyapata. Madam Flora aliniitikia Siku ya Jumatano alinitumia nauli, na mimi siku ya Alhamisi nikaanza safari ya kuja Mwanza. Ndio hivyo nilivyokutana na Madam Flora.
Angel, pole. Unaitwa nani?
Asteria.
Asteria. Baba anasema wewe ni malaika wake. Wacha. Nimefurahi, nimesikia unaimba. Nimesikia unahesabu. Wapi panauma?
Hapo.
Hapo ndo panauma sana. Nikupulize? Nisikupulize? Nikikupuliza unajisikia vibaya?
Baba pulize.
Baba unataka kupulize? Unataka nikushike hapa? Hivi. Kwa hiyo sasa hivi maumivu hauna sana eh? Sema asante Mungu.
Asante Mungu.
Mimi ni malaika.
Mimi ni malaika.
Nitaishi.
Nitaishi.
Sitakufa.
Sitakufa.
Nisimulie ukuu wako
Nisimulie ukuu wako kwa watu wengine.
kwa watu wengine. Nikutumikie maisha yangu yote.
Nikutumikie maisha yangu yote.
Mwambie mama kule kijijini nimekukumbuka na mdogo wangu, Mungu awabariki. Pole, usiongee tena. Usiku mwema eh? Unampenda mtoto wako huyu? Anaitwa nani? Huyu mtoto anaitwa nani? Anaitwa Flora. Si anaitwa Flora? Asante. Usiku mwema mama eh?
Mteke mama. Mteke mama na wewe.
Unataka kunichumu? Oh. Asante. Cha ajabu na kinachonipa huzuni mtazamaji unayefuatilia hapa. Miguu ya huyu mtoto ni ya baridi kabisa. Lakini ukishika tumbo lake ni la moto, alafu ni gumu kama jiwe. Ni gumu sana. Kwa hiyo tunatamani madaktari watuambie mtoto anaumwa nini, tukimbizane, tumchangie, tuokoe maisha yake bado mapema. Apone, babake aache kulia. Baba amemuguza mtoto mpaka ameishia kulia kama mtoto mdogo sasa. Tunaamini Mungu atamponya mtoto wako. Sawa baba?
Amina.
Wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi ni fundi sofa na mkulima tu.
Na una muda mrefu hujafanya kazi hiyo.
Yaani toka Angel anaugua sijawahi kufanya kazi hata moja.
Na akipona utaendelea na kazi yako, sio?
Mwenyezi Mungu akinisaidia mwanangu akapona, nitaendelea na kazi.
Okay. Basi tunamuombea na atapona na utaendelea kufanya kazi na ikiwezekana uhamie Mwanza, sio? Una watoto wangapi wewe?
Na watoto watatu, huyu Angel ni mtoto wa pili, na mtoto wa kwanza anaitwa Treasure, yupo darasa la pili, na mtoto mdogo anaitwa Patricia, sasa hivi yupo ndo ana miezi bado ana miezi 3.
Wacha. Haya bwana, all the best.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.